Ni kama njozi ambayo inasubiriwa na watu wengi itimie, ni kama ndoto ambayo watu wengi wanatamani kutimiza. Fei Toto anaingia kwenye kumbukumbu kati ya wachezaji ambao wamewahi kuitikisa usajili katika nchi yetu ya Tanzania. Anaingia kwenye rekodi za wachezaji ambao wamewahi kuimbwa katika tetesi za usajili katika nchi hii ya Tanzania. Anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuandikwa kwenye vitabu vya rekodi za wachezaji ambao wamewahi kutikisa tetesi za usajili ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini nikusanue kwamba finally tayari imejulikana kwamba Fei Toto anaenda wapi. Yaani leo macho ya Watanzania, macho ya mashabiki wa soka, macho ya mashabiki wa Simba Sports Club, macho ya mashabiki wa Young Africans, wote wanasubiri kuona Fei Toto atatambulishwa wapi. Imagine Tanzania nzima watu wote wanasubiri kusikia na kuona kwamba Feisal Salum atatambulishwa wapi. Imagine ni furaha iliyoje kwa Feisal Salum Abdallah kuona nchi nzima, nchi na jumla ya watu wangapi Tanzania, lakini maelfu ya watu wanasubiri, wanatamani kuona kama Fei Toto atasajiliwa Simba au ataenda Yanga. Lakini sana sana watu wanasubiri kuona Fei Toto akienda Simba. Kuna watu kama Fei Toto atasajiliwa Simba, kuna watu watachinja ng'ombe. Kama Fei Toto atasajiliwa Simba, kuna watu watachinja mbuzi. Kama Fei Toto atatambulishwa ni mnyama, kuna watu watalewa, kuna watu wataenjoy kwa namna yao, lakini yote hiyo ni furaha, watakuwa wanajipongeza kuona mchezaji ambaye walikuwa wanampenda na wanatamani kumuona katika timu yao, wakimuona akiingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni ndoto ambayo inasubiriwa na watu wengi kutimia, ni ndoto ambayo kila mmoja anaomba itimie siku ya leo. Na mimi niko hapa kukusanua kwamba kama ulikuwa umeota kwa muda mrefu, kama ulikuwa unaomba dua zako, unaomba sala Fei Toto atambulishwe kuwa ni mchezaji wa Simba, leo inakwenda kutimia. Muda sio mrefu ukweli unaenda kufahamika. Muda sio mrefu mambo yanaenda kuwekwa wazi, kwa maana hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Trendi zimekuwa nyingi sana, maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni, vijembe vimekuwa vingi sana, matambo yamekuwa mengi sana, vilabu viwili vya Kariakoo vikitupiana vijembe, vikitupiana maneno, kila mmoja anamtaka Fei Toto, kila mmoja anamtaka Fei Toto, lakini Simba Sports Club hawajalala. Unaambiwa viongozi wa Simba wana siku kama tatu hawalali, kila usiku na mchana wana push dili la Fei Toto liweze kutimia, Fei Toto atue Msimbazi. Viongozi wa serikali pia nao wametia nguvu ili Fei Toto aweze kushuka ndani ya klabu ya Simba. Viongozi wa serikali wameongezea pesa yao, mashabiki wametoa pesa ili Fei Toto aweze kushuka pale Msimbazi, na hakuna kitu ambacho kinawekewa jitihada kishindwe kutimia. Hakuna kitu ambacho kikiwekewa nguvu na maombi kikashindwa kutimia. Finally ni kwamba Fei Toto ameshatua ndani ya Simba Sports Club. Kilichobaki ni wewe kuitegea masikio chaneli yetu, na sisi tutakupa update zote zinazoendelea. Tutakupa kila habari kuhusu Fei Toto. Sangapi akitambulishwa tutakuambia, na ikiwezekana tutaruka hewani moja kwa moja wakati wa utambulisho wa Feisal Salum Abdallah Fei Toto, mchezaji ambaye anashikilia rekodi za nchi hii, mchezaji ambaye anashikilia rekodi za usajili katika nchi hii ya Tanzania, mchezaji ambaye amekuwa kivutio cha Watanzania wengi, mchezaji ambaye amekuwa kivutio cha mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania, mchezaji ambaye ana trendi Tanzania na nje ya Tanzania, mchezaji ambaye amekuwa gumzo kwa muda mrefu katika tetesi za usajili huu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote pale mlipo, mimi nataka kuwatoa hofu kwamba calm down. Calm down popote pale ulipo. Kama unaagiza soda yako ya baridi basi fanya hivyo. Chukua soda yako ya baridi, tulia, jipoze, usisubiri muda ukifika. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, hakuna kesho, kwa sababu leo ndio dirisha la usajili linafungwa. Kwa hiyo leo ukweli unawekwa wazi, unaambiwa kuna sherehe huko inaandaliwa leo, mchezaji atatambulishwa kama mfalme.
Fei Toto anakwenda kutambulishwa kama mfalme. Hii ni heshima ambayo Simba Sports Club wameamua kumpatia kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutokana na usajili wake kutikisa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo imeandaliwa bonge la sherehe ambayo watamkaribisha Fei Toto, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kumtambulisha kama mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini pongezi kubwa, pongezi nyingi ziende kwa viongozi ambao wamesukuma dili hili mpaka limetimia. Pongezi nyingi ziende kwa viongozi wa serikali pia ambao wametia maneno lakini pia wametia pesa. Pongezi ziende kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamenunua jezi ili kuongeza pesa ya kumnunua Fei Toto. Haikuwa rahisi, pesa ilikuwa nyingi sana, zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania, lakini hatimaye imewezekana. Pongezi kwa wewe mwana Simba ambaye umenunua jezi kuchangia Fei Toto aweze kuletwa au kusajiliwa Simba Sports Club. Pongezi kwa wewe ambaye alikuwa unaomba dua zako, unaomba sala ili Fei Toto aweze kushuka pale katika mitaa ya Msimbazi. Dua zako zinakwenda kutimia muda sio mrefu. Popote pale ulipo, make sure una enjoy, make sure unapunguza pressure. Kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu tayari kimetimia. Mi naona nimeongea sana, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe ili usiweze kupitwa na kila update yoyote ambayo sisi tutakuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Nikusanue tu kwamba sisi tuko sambamba na wewe, tutahakikisha unapata taarifa baada ya taarifa kila kinachoendelea mpaka pale ambapo tutahakikisha tunamuona Fei Toto amevaa uzi wa mnyama, anatambulishwa pale, anasaini mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nikutoe hofu kwamba tayari kila kitu kimekamilika. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.